Naam, hii leo nimebahatika kukutana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wilaya ama jimbo la Mbarali mkoani Mbeya. Huyu si mwingine ni ndugu Peter Mwashiti, kwa ajili ya mazungumzo. Mwashiti, ni kusalimu sana, habari za siku na za majukumu.
Salama kabisa.
Hongera kwa majukumu yote na hongereni kwa uchaguzi pia.
Asante, asante. Japo haukuwa uchaguzi,
Umesema haukuwa uchaguzi, ulikuwa?
uchafuzi fulani.
Okay. Sawa. Mtazamaji, nimemtafuta mwenyekiti kuzungumzia masuala kadhaa na hasa ya husuyo chaguzi za ndani ya chama hicho cha Chadema, hasa ikizingatiwa chama hiki kimetoka kwenye uchaguzi wa ngazi za matawi, kwa maana ya mashina, vijiji, kata, wilaya, majimbo na hatimaye kanda. Na mwezi wa kwanza uchaguzi wa taifa utafanyika ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, chama kikuu cha upinzani na hususani upande wa bara. Sasa Mwashiti, nafahamu mpo kwenye maandalizi haya ya uchaguzi kanda ya Nyasa ambayo Mbeya inapatikana. Kwa mtizamo wako, unafikiri chama kinahitaji kiongozi wa aina gani?
Chama hiki tunahitaji kupata kiongozi mwenye kudhubutu kwanza, mwenye kudhubutu, mwenye kusimamia katiba yetu, mwenye kukiendesha chama bila upendeleo. Nafikiri najua kutakuja maswali ya aina hiyo ambayo tunayaona yanapita kwenye mitandao, yanasema uchaguzi. Kwa mfano tumesoma juzi magazeti wanasema Mbowe na Lissu wakipasua chama. Nafikiri ni woga wa uchaguzi, watu ni woga wa uchaguzi wa mabadiliko, pengine wanaweza wakaamini maneno hayo, lakini muda ukifika wa mabadiliko, mabadiliko yanaweza kuja tu hata kama unayaogopa namna gani. Lakini kusema chama kinaweza kikapasuka kwa sababu eti watu wawili, japo hatujapata hata mmoja, hatujasikia anagombea, ila tu ni hisia zetu kwa Mbowe anagombea, Lissu anagombea. Watu wana paniki, wanafikiri pengine chama kinaweza kikameguka. Huo ni utaratibu wa kawaida kwenye chaguzi, na kwa vile chama chetu kinaamini demokrasia, kwa hiyo tunaomba tukubaliane na demokrasia kwa vitendo. Sasa watu waombe, wajumbe watapima nani wa kwenda kutusimamia chama chetu kwa umakini kabisa. Lakini kwa nikirejea tena swali lake, tunahitaji kiongozi wa namna gani? Tunahitaji kiongozi mwenye kudhubutu, asiye mwoga, anayeweza kusimamia bila upendeleo. Chama chetu hiki kwa mfano, lazima tukubaliane. Kwa sasa chama chetu kimeingia na mdudu fulani. Tumeona kwenye majimbo, kwenye chaguzi zetu za majimbo, tumeona kwenye mikoa, kwenye kanda huko, rushwa zipo za wazi. Kwa hiyo tunataka sasa kiongozi ambaye atakirejesha chama chetu kile cha zamani.
Huyo mdudu naye msema ni yupi? Ndio huyo rushwa?
Rushwa, rushwa.
Okay.
Rushwa, watu wanatumia rushwa, na nyingine rushwa zinasababishwa pengine na sisi, pengine na chama chenyewe. Mfano wewe unagombea jimbo la Mbarali, alafu namtaka mtu aje kutoka Madibira, hana nauli, unamwambia aje kupigia kura, na chama hakina hela, hakiwezi kumsafirisha. Maana yake nini? Hapo tu chama kilisababisha mianya ya rushwa kuwa mianya.
Nini kilipaswa kufanyika ili kuzuia sasa mianya ya rushwa ndani ya chama?
Tunataka kwa mfano jimbo la Mbarali tulizuia hayo mambo. Sisi tulitafuta hela kwa wadau na wanachama walijua, tukawapelekea mabasi, chama kinajua, mkoa unajua, na bahati nzuri uchaguzi ulifanyika kwa operation ya taifa akiwepo zone.
Bwana Ruge tena alikuwepo hapa, nikawa tulikuwa eneo hili tuliopo tukimwambia sisi chama chetu tumeomba hela ya chakula kwa wadau, tumeomba nauli, chama kitawasafirisha. Kwa hiyo mjumbe akisema bwana naomba kura, hawezi kusema sina nauli. Sasa pale napo pamesababisha chama chetu kuingiza mianya ya rushwa. Kwa hiyo tunataka sasa kiongozi ambaye anaweza kuondoa haya mambo, wajumbe wasijisafirishe, ili kuondoa mianya ya rushwa.
Mwenyekiti wa jimbo hili la Mbarali, wakati tunasema hayo na hicho ambacho umekidokeza na mimi nimekisikia, baadhi ya watu huko wanahoji, wanajiuliza, wanauliza. Sasa wewe kwa sababu uko ndani ya chama utuambie, na kwa nafasi yako ya mwenyekiti wa jimbo umepokeaje sasa hicho ambacho umekisema kwamba na ndivyo kwamba makamu mwenyekiti Tundu Lissu Mughwai anatajwa tajwa kwamba ana mpango wa kuwania nafasi hii ya mwenyekiti wa chama taifa, lakini nafasi hiyo kwa sasa inaongozwa bado na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe.
Ndio. Na Mheshimiwa Mbowe. Ndio.
Sasa mtazamo wako ni upi na ama umepokeaje mpango huu wa Lissu, kama ndivyo, japo hajaweka bayana, kama ndivyo kuwania nafasi hiyo ya juu kabisa ndani ya chama chenu?
Kwanza nimeupokea kwa furaha, maana ni haki yake vile vile kugombea. Lakini mimi ni muumini wa mabadiliko. Ndio maana hata tunapohubiri kwenye nchi yetu tunataka kufanya mabadiliko ya mfumo wa utawala wa nchi yetu. Kwa hiyo hata kwenye chama chetu kunaweza tukawa tunaamini mabadiliko ya kimfumo ya kiuongozi. Kwa hiyo mimi kwa vile nina imani yangu na mabadiliko ambayo napenda mabadiliko wakati wowote yawe yanafanyika kwa njia ya kidemokrasia kama hii ambayo inatakiwa kwenda. Mimi ni muumini wa mabadiliko na nasema Lissu yuko sahihi, na nasema vile vile anaweza kutufikisha pale mahali ambapo tunaona tumekwama, hasa haya mambo niliyokuwa nawaambia kuwa mambo ya rushwa. Chama chetu inaonekana katika mfumo wa makao makuu umeshindwa kudhibiti mambo kama haya.
Unamaanisha Mbowe ameshindwa kudhibiti mianya ya rushwa?
Hapana, sina uhakika kama Mbowe kwanza namheshimu, nampa pongezi, amekiongoza chama miaka 20. Hatuwezi kumzungumzia mabaya Mheshimiwa Mbowe
Sio mabaya mwenyekiti, tuelewane, sio mabaya. Mbowe ndiye mwenyekiti wa chama kwa sasa.
wa chama mpaka sasa hivi.
Bado mianya ya rushwa inatajwa ndani ya chama. Mbowe na kamati yake tendaji kwa maana ya taifa wameshindwa kudhibiti mianya ya rushwa ndani ya Chadema.
Na kama tunahubiri kuwa CCM imeshindwa kuzuia rushwa nchini, maana yake CCM imeshindwa na watawala wake. Na sisi tunapoongea saizi rushwa inatamalaki kwenye chama, na imeanzishwa na mheshimiwa mwenyekiti yuko madarakani, na hatujaona hatua zozote zilizokuwa zinachukuliwa huko nyuma. Tulikuwa tunaona watu watoa rushwa wanachukuliwa hatua, lakini chaguzi hizi kuna mfano Njombe hapa, Njombe watu wameshikwa wanatogawa miamala ovyo ovyo na nini bila woga. Sasa hatuoni hata kitu chochote ambacho kinashughulika. Uongozi wetu pengine umeshindwa kuondoa na kudhibiti, na kama tusipoziba ufa tutaenda kuwa chama cha watoa rushwa hata kuliko hata CCM. Kwa hiyo tunataka sasa viongozi wetu tunaoenda kuwachagua waweze kudhibiti mianya ya rushwa ambayo yanakingilia Chadema. Turudi saizi hata watu imani inapungua kidogo. Watu wanaogopa hata kugombea kwenye vyeo, lakini kuna mambo mengi ya kuchafuana maadili hamna kwenye chama chetu. Leo hii ukionekana unasema kama haya, wanaanza kusema huyo CCM. Maana yake hata ile uhuru wa kutoa maoni kwenye chama chetu unapungua, umepungua. Maana ukisema hili ni kosa, wanasema huyo ni CCM, anatumwa na CCM. Kwa hiyo hatutaki kufika huko.
Tunataka watu wakosoe, tuache kuambizana majina mabaya. Huyo ni CCM. Chama hakiwezi kufika hapo. Mpaka saizi watu wanaogopa kabisa kusema chama hapa kinapotea, maana wataambiwa CCM. Kwa hiyo sasa tunataka turudi kwenye chama ambacho tulikuwa tunahoji hiki si sawa, kweli tunaenda tu sio sawa.
Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba uongozi umeshindwa kudhibiti mianya ya rushwa chini ya Mbowe.
Kimsingi lazima tukubaliane kabisa, umeshindwa kwenye chaguzi hizi.
Sawa.
Mpaka tunapofika kwenye uchaguzi wa taifa, sijaona mahali popote ambapo wanashughulikia rushwa.
Naam, mwenyekiti, nikushukuru sana. Asante kwa kutoa maoni, mtazamo na kushukuru sana pia kwa ushirika wako, kuchukua muda pia kuzungumza nasi, zaidi sana kuzungumza na mtazamaji wetu.
Nashukuru. Ndio.
Asante sana.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, asante kwa sababu ya kuendelea kutufuatilia. Nilikuwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Mbarali, Peter Mwashiti. Mimi ni Josias Nkala, asante, naendelea kutufuatilia.